Lakini tunataka kuwa nafasi ya kwanza kwa ubora. Maanake ni kwamba hapa nilisikia awali kulikuwa kuna mgogoro kati ya dini na kamati ya shule. Shule hii ni ya serikali, kwenye kila jambo ni ya serikali, walimu wake ni wa serikali, majengo yake ni ya serikali. Kwa hiyo haimilikiwi na kamati ya shule. Naomba hili nielewe vizuri, nimekuja kufafanua haya. Shule hii haimilikiwi na kamati ya, inamilikiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye nani? Na inatumia miongozo ya nani? Kwa hiyo mkurugenzi, agizo langu la kwanza kwako, mapato yote ya shule hii yako chini yako, yote ya shule hii yako chini yako. Wazazi, mnanielewa ndugu zangu? Na nimeambiwa kwamba yamekwisha anza kupelekwa kwenye akaunti kule. Agizo langu la pili, mkurugenzi, nachotaka kujifunza kwako, hebu nataka taarifa ya fedha ya miaka iliyopita kama mitatu hivi, mwaka uliopita ule mwaka wa jana na huu, tuone shule ilikuwa inafanya shilingi ngapi na zilikuwa zinatumika kufanya nini. Baada ya kuelewa hayo, mkuu wa mkoa pia aliyepita pia aliunda katume fulani, kameleta ripoti ambayo inaonyesha masuala mengi hayana maelezo. Tumejenga jengo halieleweki vizuri, hela zake vizuri. Kwa hiyo pamoja na kwamba kamati ya shule inafanya kazi nzuri, lakini bado kuna udhaifu mkubwa kwenye usimamizi wa rasilimali fedha. Wazazi wewe, na mimi mkuu wa mkoa nilikuwa na uwezo wa kukaa na kusema mkuu wa shule niletee hata milioni 10 nyumbani, kwa sababu huo uwezo upo kama ningelikuwa ni mbadilifu. Lakini pia ile ripoti mimi nimeiamini, ndugu mkurugenzi, ile ripoti nimeielewa vizuri sana. Aliyekuwa mkuu wa shule sio huyu. Kuna mama mmoja alikuwa mkuu wa shule, yuko wapi yule mama? Yuko, mmempa mtendaji wa kata, mmempa nini? Unataka
Ni msaidizi wa afisa elimu kata, sio afisa elimu kata.
msaidizi wa,
Afisa elimu kata kwa sababu tatizo la kiafya. Mwanzo tulimpa kata, akaomba kupumzika kutokana na tatizo la kiafya. Kwa hiyo ni desk officer kata.
nilijua ni afisa kata, nilitaka kumshusha leo hii. Kwa nini anasema haya? Tunataka usafi kidogo katika utumishi. Mnanielewa sasa? Mimi mtasikia kwamba huyu bwana amekuwa mkali sana. Nataka tufanye mambo kwa ubora. 200,000 unazolipa 80,000 kujumlisha 160,000 sio fedha ndogo. Sio fedha, tukizitumia vizuri sio fedha ndogo. Lakini tukizitumia kuzimangamanga ovyo ovyo ni fedha chache sana. Kwa hiyo lazima tuzitumie vizuri ili tuhakikishe kwamba shule hii inakuwa ni ya mfano. Kwa agizo langu namba 3, mkurugenzi, lazima tukimbie kwa ajili ya kuanza kujenga madarasa. Hawa wanafunzi 1665 tuwaongezee madarasa, lakini kwa masharti yafuatayo. Huo ujenzi utakaofanyika usifanyike kiholela. Tangazeni tenda vizuri, lakini madarasa yajengwe kwa force account, kwa kutumia mafundi wetu wa hapa hapa. Tusiweke si wakandarasi. Wakandarasi wakati mwingine ndio waliotupotezea mwelekeo. Wamekuwa ni wezi. Sio kama wewe unataka kujenga kwa bilioni hata mbili. Kwa hiyo tufanye huo mchakato chap ili inapofika mwezi Januari tuwe angalau tumefikia mahali fulani. Kwa hiyo tukiachana hapa Jumatatu mchakato uanze. Jumatatu mchakato uanze. Na kwenye akaunti nimechungulia kwenye akaunti kuna kama milioni 300 na kuna milioni kama 300 na pia mmezihamisha kwa ajili ya kuanza ukarabati pia wa shule ya Azimio. Hii hata wewe mkurugenzi hujui, mimi nimeshachungulia kwenye akaunti. Kwa Kwenye zile milioni 300 zilizopo moja kwa moja kwenye akaunti ya shule, ndizo mzipitishe moja kwa moja kwenye ile akaunti yenu kule ambazo mmeiachia shule, mzipitishe ndio zianze kujenga madarasa haya haraka sana. Na nimesema zijenge madarasa kwa ufanisi, madarasa yawe kwa ufanisi. Pelekeni muhtasari haraka, pitisheni huo utaratibu haraka, madarasa haya yaanze kujenga, kwa sababu ilisimamishwa, hamkuwa na kibali cha kwa ajili ya kuanza kujenga kwa sababu ya ubadhirifu mdogo mdogo ambao ulikuwa. Mkurugenzi, agizo langu la tatu, nafikiri umenielewa vizuri. Agizo langu la nne, shule hii.